Mpaka sasa hivi bado mashabiki wamekuwa hawaamini kile kitu ambacho kimeweza kutokea kwa upande wa WCB Wasafi, ambapo maswali mengi sana aliweza kuibuka siku ya jana baada ya Rayvanny Vanny Boy kutangaza rasmi kabisa kujiondoa katika lebo ya Wasafi. Tumeona maswali mengi sana ambayo watu wengi wamekuwa wakiyahoji before kabla ya jana, ambapo Harmonize aliweza kuonyesha kila sababu, lakini pia kila situation ambayo imekuwa ikimuonyesha kwa sasa hivi hayupo katika lebo hiyo ya WCB Wasafi. Rayvanny Vanny Boy ni mmoja kati ya wasanii ambao wameweza kutengenezwa kabisa kuanzia jina mpaka kimziki mpaka akafikia hapa alipo. Enzi hizo anajiita Raymond, mpaka sasa hivi Vanny Boy ni Vanny Boy Rayvanny. Rayvanny bana, tunaona kabisa kwamba ameweza kufanya kitu kimoja tu ambacho watoto wameweza kuamini kama kweli msanii huyo hapo mpaka sasa hivi hayupo katika record label hiyo hapo. Kitu gani ambacho ameweza kukifanya? Ngoja nikuonyeshe profile ambalo lipo la Rayvanny na utaweza kuona huwa inakwambia kwamba Rayvanny ameweza kujitoa rasmi WCB Wasafi. Yes, profile ndio hiyo hapo ya Vanny Boy Rayvanny, na unaweza kuona kabisa ana posti 1295, lakini pia akiwa na followers milioni 8, lakini pia akiwa follow watu 1230. Lakini baada ya hapo tumeona kabisa hiyo profile ya Rayvanny katika Instagram yake imeweza kutolewa neno under WCB Wasafi, ambapo before ilikuwepo, bali kwa sasa hivi inasema tu kwamba Chui CEO NLM, ikimaanisha Next Level Music, lakini pia akaweza kuhitaji Next Level Music TV, lakini pia akasema yeye ni CEO wa Havana.tz, lakini pia akaweza kuandika BET Awards winner, lakini pia Flowers 2 akaweza kuweka na flower, lakini pia akaweza kuandika rayvanny.link.to.flowers. Unaambiwa bwana Rayvanny ameweza kutoka katika lebo hiyo hapo, na kuna kikao cha siri ambacho kiliweza kuendelea baina ya managers, lakini pia na wafuasi mbalimbali wa Wasafi. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwa nini wasanii wamekuwa wakiondoka katika record label hiyo hapo, kwamba wakiweza kupata mafanikio madogo huweza kusahau lebo hiyo hapo na kutaka kwenda kujitegemea. Tumeona kwa Harmonize ilikuwa hivyo hivyo, lakini pia kwa sasa hivi tunaona kwa Vanny Boy Rayvanny pia inaenda kutokea kile kitu kama kile ambacho kiliweza kwenda kutokea kwa Harmonize. Uvumi wa Rayvanny kuweza kutoka WCB haujaanza leo wala jana, ulianza kitambo sana, lakini sasa hivi ni kama vile vitu vimeweza kwenda viral na vitu vimeweza ya kuonekana wazi kabisa kwamba Vanny Boy anakwenda kutoka katika record label ya WCB Wasafi, na unaambiwa kuna kikao cha dharura ambacho kimeweza kufanyika pale Wasafi na kukubaliana na Rayvanny kuweza kuondoka Wasafi. Ngoja tuangalie, na watu wengi wamekuwa wakijiuliza, je, Rayvanny ataweza mikiki mikiki kama ile ambayo Harmonize amekuwa akipitia? Na hilo ndio swali kubwa sana ambalo mpaka sasa hivi watu wamekuwa wakijiuliza na wamekuwa wakisubiria kuona what next baada ya Rayvanny kuweza kutoka katika record label ya Wasafi. Rayvanny mpaka sasa hivi tumeona kabisa ana heshima kubwa sana kutokana na vitu vingi ambavyo ameweza kuvifanya. Tumeona Tetema ameweza kwenda viral ambayo ameweza kufanya na Maluma. Sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa na ni kitu ambacho kinazidi kuipa respect WCB Wasafi, lakini pia anazidi Sababu no RAYVANNY without Diamond Platnumz. Lakini hilo ndicho ambacho mashabiki wanatakiwa kuelewa, lakini pia na watu, lakini pia watu wengi lazima waelewe kwamba pale ambapo mtu kama Rayvanny tayari ameshafikia umri kama ule wa pale, nikimaanisha sio umri tu ule umri wa kuzaliwa, bali nazungumzia umri wa kimuziki. Unaweza kuona kabisa anaweza akawa mmoja kati ya watu ambao pia wangeweza kujitegemea, na kitu hicho hapa kina shaka ndani yake kabisa, kila mmoja anakubaliana na hilo. Lakini bana, mimi nimeamua kusogezea kitu hicho hapa. Kama una maoni yako yoyote unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili wa kwanza kupata update zetu.